Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii ajali mbaya imeweza kutokea barabarani ambapo imeweza kuhusisha gari la polisi, huku taarifa zikiendelea kuibuka kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto leo hii huenda akaweza kuzungumza kutokana na tukio la kushangaza linalozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, mwaka 2024 ni mwaka ambao umeweza kuanza na idadi kubwa ya ajali katika taifa hili la Kenya. Hii imeweza kutokana na ripoti ambayo iliweza kutolewa siku chache zilizoweza kupita na NTSA. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kufurahishwa na uamuzi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuratibiwa kuuchukua leo hii, kwani kutokana na ongezeko za ajali zinazozidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya, CS Murkomen ndiye amekuwa mstari wa mbele kuzungumzia matukio hayo, ila leo hii imeweza kuratibiwa ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuzungumza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Pia nifahamishe maoni yako kutokana na ongezeko za ajali zinazozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.